Mtoto Daudi Kosato ameweka wazi kuwa fainali ya kesho ya Kombe la Mapinduzi itakuwa ngumu sana kutokana na ubora wa vikosi vya Simba na Yanga kwa sasa, licha ya kuwa nafasi kubwa ameipa Simba kutokana na kiwango walichoonyesha kwenye mashindano hayo.
Kwa fainali kesho ni Simba dhidi ya Yanga. Nategemea itakuwa mechi nzuri yenye kiwango cha juu na mashabiki wanaisubiria sana kwa hamu hiyo mechi. Kule nyuma na kipa awe Shikalo, beki Makapu, Adeyum, Amina mguu ulikuwa bado kupona, ila nategemea kesho atacheza. Pale upande wa katikati acheze Haruna, Zawadi Mauya na Mukoko ambaye anazima mashambulizi. Huku ni Tuisila, pembeni Nchimbi. Alafu hapa mbele nategemea atakaa Yacouba Songne. Simba nategemea kipa atakuwa Beno Kakolanya, beki atakuwa Onyango, msajili mpya Kulibali, na hapa ambaye anazima Ruanga, huku Hussein Shabalala, Kaata, Kagere, Zaduchu atacheza kule upande mwingine na huku atacheza Hussein. Simba nimetaja kikosi kwenye kiwango kikubwa na Yanga pia kikosi kwenye kiwango kikubwa, ila Mapinduzi ni majaribio. Kama Simba imechukua mara tatu na amemtoa nani Mtibwa wali, ametoka amefika robo fainali. I mean ilikuwa bado makundi wakatoka 2-2. Kwa mtazamo wangu ni ndio atasajiliwa, na mimi napenda asajiliwe kwa sababu anavokaba, yani mtazamo wako anakaba kama Onyango, ila Onyango anakaba sana kuliko Kulibali. Ruanga hapana, kwa sababu anapenda kukaa sana na mpira na kuachia, unakuta anataka kuachia pasi huku mtu ameshakaa na ambaye anataka kuachia pasi huku tena hamna, kwa hiyo anabidi akokote nao na atakabwa kwa sababu yeye anakaa sana na mpira.